Wapendwa, karibu. Nataka tuangalie Biblia kwa muda ambao Mungu ataruhusu. Kabla sijaomba, wacha nisome Biblia hapa, Methali 30 mstari wake wa 5 inasema hivi: kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wanaoamini. Usiongeze neno katika maneno haya, asije akakulaumu ukaonekane u mwongo. Basi katika Biblia kila fundizo, kila haya inafaa kufundisha watu wa Mungu na wajue ni nini Mungu anahitaji. Kwa hayo wacha tuombe. Mungu, tuaja mbele zako tunapoanza, utuongoze na utuhekimishe, kwa sababu wewe ni mwalimu wetu, utufundishe neno lako tuweze kulishika na kulikaa kwayo. Kwa pamoja nasi tunapoanza mpaka mwisho, kupitia jina safi la Yesu tumeomba, amina. Leo ningependa tuangalie katika hekalu. Unaposoma Zaburi 77 mstari wake wa 13 unasema hivi: Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu, na nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Sasa katika hekalu, nataka tuangalie hekalu, sanctuary and the personality of God. Sasa ni nani mwanzilishi katika imani yetu? Unaposoma Warumi wa Ibrania 12 mstari wake wa 2 inasema hivi: tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimilisha imani yetu. Yesu ndio mwanzilishi na mwenye kutimiliza imani yetu. Sasa kwa sababu alianzisha imani, basi kuna wenye walichingiza ndani kwa asili ambao tunafaa kuwajua, ambao watakuwa wanaharibu imani yetu, kwa sababu imani ilikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Unaposoma Wayuda 1:3 inasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonyeshe kwamba muisindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Imani ambayo watakatifu walikabidhiwa mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa asili, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, watu waliojiingiza kwa asili, makafiri, wabadhiri neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao kumkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tumeonyeshwa ni wawili ambao wanafaa kuabudiwa, ambaye ukikana imani ambao watakatifu walikabidhiwa mara moja tu, basi utakuwa umekana aliye peke yake Mola na Yesu Kristo. Sasa unapoangalia hiyo Psalms 74 mstari wake wa 4 inasema hivi: watezi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama. Na unaposoma hiyo Zaburi 60 mstari wake wa 4 inasema hivi: umewapa wakuogopao bendera ili itwekwe kwao ajili ya kweli. Wanaoogopa Mungu wamepewa bendera. Lakini sasa kwa tenzi ambao wamechingiza, tumeambiwa na Yuda, wamechingiza kwa asili ili wamkane Mola aliye peke yake na Yesu Kristo. Sasa huyu mtenzi ambaye wameingia ndani watakuja na imani ambao nyingine, watakuwa wameachana na imani ambao watakatifu walikabidhiwa mara moja. Sasa Ezekieli kuna imani hiyo alionyeshwa, watu wamechange, wamechingiza. Sasa unaposoma Ezekieli 8 mstari wake wa kwanza tunaonyeshwa, ikawa katika mwaka wa 6 mwezi wa 6 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nimekaa nyumbani mwangu, wasee wa Yuda nao walikaa mbele yangu, mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huku, ndipo nikaangalia na tazama, kuna kwamba ni mfano wa moto, tangu mfano wa viuno vyake na chini moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu kana kwamba ni mfano wa mwangaza. Sasa unapoona Ezekieli akionyeshwa Alichukuliwa katika chonzi, mstari wa 3, alichukuliwa katika nchonzi, maono, akawa amepelekwa mpaka nyumba ya ua wa ndani, akapelekwa kaskazini, ambao kaskazini katika hekalu kulikuwa na meza ya uonyesho, ambao hata Musa mwenyewe alipoonyeshwa kule atengeneze hekalu ambao Mungu akae pamoja nao katika Exodus 25 mstari wa 8. Na unaposoma Walawi 24 mstari wake wa Walawi mstari wake wa I think ni wa 5, ambayo unasema kuwa wa 5, wafanye mkate ambao kutoka unga wembamba. Mstari wake wa 6 akaambiwa weke katika mistari miwili, ambao hiyo mikate ilikuwa 12, mistari 2. Sasa alipokuwa anaonyeshwa Ezekieli katika kule kaskazini kulikuwa na meza ya uonyesho, walikuwa wameweka sanamu ya wivu ambao walikuwa wameweka mistari ngapi? 3. Sasa unapoangalia katika vitabu za Roho ya Unabii ambao ni You Shall Receive Power, ambao ni 235, inasema hivi: those who seek to remove the old landmark are not holding fast, they are not remembering how they have received and heard. Those who try to bring in their theory that could remove the pillars of our faith concerning the sanctuary, kitu ya kwanza, or concerning the personality of God. Kule wa Yuda tuliambiwa kuwa watamtoa yule, hawatamwamini yule aliye Mola peke yake na Yesu Kristo. Or concerning Christ are working as blind men. Wale ambao watatoa sanctuary, pillars of sanctuary na concerning the personality of God and Christ, then are working like blindness. Sasa pasipokuwa tusifanye kazi kama watu ambao ni vipofu, basi tunafaa kujua ni nini tunafaa kufanya nini kufanya, kwa sababu Yeremia yeye ndiye alionyeshwa vitu mingi. Unaposoma Yeremia 6 mstari wake wa 16 tunaambiwa kuwa simameni katika mapito ya zamani, mkaulize njia ya zamani, basi muenende kwa hiyo njia. Lakini kuna wengine watasema hatuenendi huko. Wanaisraeli walipokataa Mungu asiwaongoze, waliachana na Mungu, wakasema hatuendani na Mungu, wacha tuchague miungu wengine ambao walikuwa wanaabudu wale walikuwa mataifa wanawazingira. Sasa unaposoma 26 hiyo Yeremia 6:27 inasema hivi: nimekuweka uwe mnara na ngome kati ya watu wangu, wape kuijua njia yao. Yaani Yeremia aliwekwa akuwe mnara, awakumbuze ile njia yao waipate kuijua, lakini kuna wengine walikataa. Na unapoangalia katika siku hizi tunapoishi, kuna wengi wamekataa yeye Mola aliye peke yake na Yesu Kristo. Wameleta Mungu mgeni, huyu Mungu mgeni ambaye hapatikani katika Biblia. Sasa sisi ambao tunafuata katika the whole landmarks, ambao tunaangalia katika sanctuary, basi tunajua kuwa unaposoma CCM 76.5 inatuambia hivi: God is the father of Christ, yaani Mungu ni baba wa Kristo. Christ is the son of God, yaani Kristo ni mwana wa Mungu. To Christ has been given an exalting position. He has been made equal with the Father, or the counsel of the God are upon to his son. Yaani Kristo mwenyewe amepewa ile cheo ambao anakuwa equal with the Father. Wayahudi waliposikia, unaposoma John 5:18, Wayahudi waliposikia Yesu anasema kuwa yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, wakajua kuwa yeye amejifananisha kuwa nani? Mungu. Yeye amejifananisha Mungu. Sasa Wayahudi walikuwa waelevu, wanaposikia Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu, wanajua kuwa yeye ni kama Mungu, sawa sawa na Mungu. Lakini Wakristo wa siku hizi wanataka kupea Yesu cheo, wamuite kuwa yeye ni Mungu wa pili. Lakini tunaposoma Counsels to the Workers 29:21 inasema hivi: let the truths that are the foundation of our faith be kept before the people. Some will depart from the faith, giving heed to seducing spirit and the doctrine of devil. They talk science, and the enemy comes in and gives them an abundance of science, but it is not the science of salvation. It is not the science of humility, of the consecration, or of the sanctification of the Spirit. We are now to understand what the pillars of our faith are, the truths that have made us and the people what we are, lead us on step by step. Yaani tutakapokuwa tunajua ule ukweli ambao wa Biblia utatufanya tujue Mungu wa kweli ni nani, lakini tutakapoacha ile nguvu ya Mungu kuijua Biblia, basi we shall heed to the spirit, seducing spirit and the doctrine of the devil, ambayo doctrine ya devil ameleta kuwa eti kuna Mungu mmoja aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambaye eti ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na hao wote watatu wanatengeneza Mungu mmoja. Hiyo ni uongo. Those are the doctrine of the devil. Mungu wa pekee wa Biblia ni mmoja. Unaposoma Wakorintho wa kwanza 8:6 inatuambia kuwa kuna Mungu mmoja. Kwetu sisi tuna Mungu mmoja aliye Baba, vitu vyote zote zimetoka kwake, na kuna Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo ndio Biblia. Na Shetani kwa sababu anajua hiyo ndio Biblia ya kweli, akaleta fundisho lake. Unaona, akaleta mifano yake. Basi tutakapokuwa tunataka kujua ukweli, ni vizuri tuenende kulingana na Biblia, tufuate Biblia na tuielewe. Basi mnaposoma John 17:3 inatuambia hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Huo ndio uzima wa milele, kujua Mungu na Yesu Kristo, huo ndio uzima wa milele. Lakini kusema eti kuna Mungu mmoja aliye Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, hiyo ni uongo. Hiyo sio uzima wa milele. Huyo Mungu Roho, Mungu Roho ni Shetani mwenyewe. Sasa unaposoma FP FE 43 inasema hivi, this is the life eternal, that might know thee the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent. These words are the eye opener to all who will see the knowledge of God is the knowledge which will not need to left behind when our profession closes. A knowledge which is of the most lasting benefit to the world and to us individual. Why? When should we put the word of God in the ground? When it is the wisdom unto the salvation. Therefore, we ought to give the more earnestly need to things which we have heard, lest at any time we should let them slip. For if the word spoken by the angel was steadily, and every transgression and disobedience receive a just recompensation of a reward, how shall we escape if we neglect as greatly salvation? We just recompensate and we neglect our salvation. If we give out of the convincing idol, then if we put the Bible to the secondary, those who have been enlightened in reference to the truth of this last day will not find instruction in the book generally studied today. Yaani vitabu ambazo zinasomwa siku hizi ambazo zinaitwa church manual, zinaitwa fundamental beliefs, ambazo hizo Mungu hayuko ndani, Mungu wa kweli hayuko ndani, ambazo wanakuhukumu nazo. Basi ni vizuri tufuate Biblia, tusije tukaweke vitabu zingine juu kuliko kitabu ya Mungu. Na unapoangalia katika Matendo ya Mitume 24 mstari wake wa 14 anasema hivyo, ila neno hili na uungama kwako kwa kwamba kwa njia ile ambao waita ususi ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Kwetu sisi ambao tunaabudu Mungu wa kweli, wale ambao wanatuangalia kutoka nje wanasema kuwa hao watu wamepotoka, hao these are offshoots. Kwa hakika sisi tunaabudu Mungu wa kweli wa baba zetu wa zamani, kwa sababu tumeambiwa tuangalie mapito ya zamani.
Na hizi vitabu za siku hizi ambao these are new books ambao zitakuwa written na pia alitabiri. Basi sisi ambao tunaabudu Mungu wa kweli wanatuambia sisi ni wasunzi, lakini wao vitabu wanaoviabudu Mungu wa kweli hapatikani kule. Na unapoangalia katika hekalu tunaonyeshwa Ezekieli 8:10 anasema hivi: basi nikaingia nikaona na tazama kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Unapoenda katika YouTube usearch mahali inaitwa Vatican, uangalie mchoro wa ndani, kuna vitutu ziko kule, kuna yani misanamu. Na siku hizi General Conference hata iko kwa YouTube.
To take an inside look around We start our tour in the Visitors Center.
General Conference, makao makuu ya SDA, wameweka sanamu, wamechonga sanamu ambazo hazina hata nguo, hazina adabu, ziko uchi.
Here you can view a time history and watch videos on initiatives sponsored by the Seventh-day Adventist Church.
Sasa unapoangalia hiyo Ezekieli 8:16 anasema hivi: akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni wa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana na nyuso zao zikielekea upande wa mashariki.
Next, we come to the Tennis Building by Victor East. This sculpture has 10 figures representing different regions of the world. Each figure is made from bronze and weighs about as much of the same size way. The animal represents the Guardian Shrine Each morning, employees gather here in the auditorium for worship.
Sasa tunaona hao ni watu ambao walikuwa wanawakilisha Wanaisraeli, kwa sababu Wanaisraeli walikuwa na tribes 12 ambao walikuwa wanasimamiwa na makuhani 24.
This space is and is used for conferences and video productions. We are now entering the atrium, where videos are held. Also here is the General Library, which houses over 15,000 on a variety of
Wa 12 wa mchana walikuwa wanafanya service ya mchana na 12 wa usiku. Sasa unapoangalia hata mbinguni kuna wazee 24 ambao wanasimamia the literal Israel, na Yesu mwenyewe ndio mkuhani mkuu.
This building by Nathan Green was unveiled by the General Conference Session 29 in 2010. The has called Eden to Eden, Church leaders are planning for
Sasa wana Israeli wa kisasa ambao ni SDA waliachana na Mungu, wakaachana na Mungu wa kweli, wakawa wameanza kuangalia jua, wanaabudu jua ambao wamepeana kwa Bob, wanaabudu siku ya Sabato, lakini in hiari wanaabudu miungu
Finally, this building goes up to represent regions in over 100 unions around the world. This is the Hall of History, celebrating the 150 years of the church's history. Adventist Risk Management provides solutions for minimizing risk to the Seventh-day Adventist Church.
ya wapagani.
The Adventist Development Relief Agency is a humanitarian arm of the Seventh-day Adventist Church, providing emergency relief to all around the world.
Napoenda kumalizia, nasoma quote kama moja hivi inamalizia, nasema hivi, unaposoma 5T 173.24 inasema hivi: No outward sign might be visible, there may be no image for eyes to be rest upon.
Here we have the Bishop, which represents the church in the United States. At noon each day, employees gather here in the studio to pray for all and
Yani hakuna signs zenye zitakuwa nje zinaonekana kwa macho mitazamo, ama image ambazo zitakuwa zimewekwa.
Now we come to the Harry Anderson display.
Hata Paulo mwenyewe unaposoma Matendo ya Mitume 17 mstari wake wa 23, alipokuwa anapita kule na kule, alipata kuna madhabahu mengine wanaabudu miungu asiyejulikana.
Self-portrait personal Harry Anderson is well known for his illustrations of Bible story series and also We are now in the office of President Ted C.
Lakini sasa kwetu sisi ambao tunaabudu Mungu anayejulikana, Paulo anasema na wahubirieni Mungu anayejulikana.
He was elected to the General Conference session in 2010. Also located here are the offices of the 9 General Vice Presidents.
Tusije tukaweka sanamu ambazo hasionekani, lakini ni sanamu tu tunaweka.
The building also includes the offices of all General Conference employees.
The cherished idea which is our idol.
Work Support education, healthcare, and healing millions of
Cherished ideas ambazo Waisraeli wa siku hizi wanaabudu ni gani? Eti kuna Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hiyo ni uongo.
Hope Channel is the newest extension of the General Conference building.
Those are idols ambazo hazipatikani katika Biblia.
Hope Channel is the official television network of the Seventh-day Adventist This is
Na utaendelea kusoma hiyo quote, na quote ambayo unataka kusoma ambayo inaitwa 18 MR 64.1 inasema hivi: many men suppose that they should be served and yet have perished.
Let's Pray and Hope Sanctuary. Another studio in the building is the Communication Department studio. Each week, A&M video is recorded here.
They may be take pride in a great knowledge in the world things, but if they have nothing knowledge of the true God, of Christ, the way, the life, and the truth, they are depthly ignorant.
Finally, we have the data station, captivating Christ, My Way by Alfred Lee. Video illustrates Ellen White's first and shows a narrow path between and Revelation 21, verse 19 to If you would to our building completely cafeteria.
They acquainted knowledge will perish with them. Yani ile education watakuwa wamepata katika hii hali ya dunia watapotea nao kama hawatakuwa na Mungu wa kweli ambaye ni Mungu wa pekee, Baba na Yesu Kristo, basi watapotea nayo.
Cafeteria serves employees and visitors every day from 11:30 to 1 p.m.
Kwa kumalizia, Yohana kuna mambo alikuwa ameonyeshwa, alituandikia tuyasome.
If you would like to visit us in person, you may Elders Room, Adventist Bible.
Unaposoma Review and Herald 19 January 19 5 1905, paragraph 21 na 22 inasema hivi: John bore no uncertain message that which was from the beginning, he say, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and Our hands have handled of the word of the life, for the life was manifested and we have seen it and bear witness, and so unto you that the eternal life which was with the Father and was manifested unto us, that which we have seen and had declared we into you, that you also may have fellowship with us. And truly our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. Yani hiyo ndio fellowship ambayo tunahitaji kwetu sisi. Na mwisho ninapomalizia nasema hivi, then unaposoma katika SP inasema hivi, then I saw those whose hands are engaged in the making up the branch and are standing in the gap, that they may firmly since 1844 broken their commandments and have all so far followed the Pope as to keep the first day instead of the seventh. Sasa sikiza message ya Wasabato wa siku hizi, nominal Seventh Day Adventist. Sikia message ambayo mliandikiwa, nasema hivi, and who have since the light shone up out of the most holy place changed their course. Yani walimulikiwa kutoka mahali patakatifu mno, wakachange their course, giving up their institution of their pope and are keeping God's Sabbath, could have to go down into the water and be baptized in the faith of the sanctuary and keeping the commandment of God and the faith of Jesus. Hiyo ndo mwisho na waambia mfuatilie fundisho, na asante kwa kunisikiza na kunitazama. Mbarikiwe.
Itaonekana mawingu.